Alright, let me talk about some two to three players wenye walinimpress jana katika mechi ya Man City wakicheza na Manchester United, na nataka kuongelea sana wachezaji wa timu ya Manchester United. Some two to three players wenye walinifurahisha sana. Sijui ni mchezaji mgani alikufurahisha. For me, Amad Diallo, a very great player, mchezaji mzuri sana. Amad Diallo is a very good player. Alinifurahisha jana jinsi ambavyo aliweza kucheza mechi yake. Another player, Mazraoui. Mazraoui alicheza mechi yake safi. Uliona? Doku ni mchezaji ambaye ni msumbufu sana, lakini Mazraoui alihakikisha kwamba amemchukua akamweka mfukoni akafunga zip. Kisha kwamba hakuna vile anaweza sumbua sumbua. Ni mchezaji Doku. Mazraoui jana alipiga shughuli moja pevu sana. Mazraoui is a very good player, a very crucial player kwa timu ya Manchester United. Another player, Super Harry Maguire, former captain. Niseme former captain, kama kuna mchezaji mwenye ananifurahisha sana ni Harry Maguire. Unajua alicheza game mwenyewe na fili 80 million. Unajua alinunuliwa na £80 million. Pesa nyingi tu, na for sure alionyesha kwamba ni mchezaji wa haiba Harry Maguire. Hata kocha Ruben Amorim alimzungumzia akasema kwa ile back three akicheza pale katikati inakuwa anakuwa mzuri sana manake ana nguvu, ana urefu fulani, na hata jana alimshika Haaland, uliona? Alimshika Haaland vizuri vizuri tena sana katika mechi ambayo Manchester United walipiga dhidi ya Manchester City. Those are three players wenye walinifurahisha sana katika mechi ya Manchester City wakipiga dhidi ya Manchester United, mechi ambayo Manchester United waliweza kupata ushindi. Wewe sijui ni mchezaji mgani ambaye alikufurahisha sana? Bonga na mimi hapo kwenye comment section, si ndio? Alafu tupige pige story.